Malezi na makuzi ya vijana katika karne ya 21. Mwonekano na taswira ya vijana unaleta sintofahamu nyingi ikiwianisha na karne za nyuma. Ukuaji wa sayansi na teknolojia duniani kote kunachangia mabadiliko makubwa katika mabadiliko haya. Licha ya kwamba ulimwengu unapoteza msingi wa kimaadili, bado unahitaji walimwengu wenye maadili mema ili kuwa salama. Familia, jamii na shule na kanisa ni vyanzo vilivyothibitika kuwa kama vitatumiwa kwa usahihi vitaleta matokeo chanya, na ikiwa vitatumika vibaya ni silaha kubwa ya maangamizi kwa ulimwengu kuliko bomu la nyuklia. Leo tumetembelea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ilolo lililoko mjini Vwawa, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe, ili kutambua mbinu wazitumiazo katika kukuza vipawa vya vijana wao pamoja na kudumisha msingi wa maadili mema. Hebu fuatana nasi kuona kile kanisa linafanya.
Kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, safi, nitazishika sheria za chama cha watafuta njia, nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu. Kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, safi, nitazishika sheria za chama cha watafuta njia, nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu.
Okay. Wimbo tuwata moja, mbili, tatu.
Tuwatafuta njia shujaa, watumishi wa Mungu,
Na tuwaaminifu wa kweli, wema na safi, ujumbe kwa ulimwengu, kweli huweka huru, Mfalme Mwokozi arudi kwako nami.
Katika chama cha watafuta njia ama Pathfinder, viko vitu mbalimbali ambavyo wanajifunza. Miongoni mwa vitu hivyo ni nishani. Leo vijana hawa wadogo wa Ilolo, kanisa la Waadventista wa Sabato, walikuwa wakijifunza moja ya nishani muhimu ambayo ni CPR.
Pulmonary ni sehemu ya moyo, mishipa ya moyo. Mshipa nini? Mshipa nini? Wa moyo. Ni mishipa ya moyo ambayo inaunganisha, inatoka kwenye damu kutoka kwenye moyo kwenda kwenye mapafu, na kutoka kwenye mapafu kwenda kwenye moyo. Inaitwa nini? Pulmonary. Inaitwa nini? Pulmonary. Cardio ni neno linalomaanisha moyo, cardiac. Nini? Ukiambiwa cardiac, cardiac ni moyo. Sawa? Ukiambiwa heart, ukiambiwa cardiac ni kitu hichi kimoja. Sawa? Resuscitation nini? Resuscitation nini maana ya kuresuscitate? Resuscitate ni kufanya kitu ambacho hakiko sawa kiwe katika hali yake iliyo sahihi. Tumeelewana vizuri? Ndio. Kwa resuscitation inafanya kwa kitu ambacho hakifanyi kazi vizuri. Kwa mfano, umetembea, umepata kiu sana ya maji, mwili umechoka sana kwa kiu nini? Ya maji. Mwili wako haufanyi kazi vizuri tena, si ndivyo? Sasa unahitaji kufanya resuscitation. Unafanya resuscitation, utapata sehemu ya kupumzika kwenye kivuli, pia utakunywa na nini? Na maji. Maana ni kuuhuisha mwili uendelee kufanya kazi katika sehemu yake. Kwa hiyo cardiopulmonary resuscitation kumaanisha nini? Ni kuhuisha utendaji wa kazi wa moyo katika msafara mzima wa damu kwenda kwenye mapafu na kwenye nini? Na kwenye moyo. Tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Nishani inasema ipo katika nini? Kundi la afya na sayansi.
Sawa sawa? Ehe. Lakini pia inawakilishwa kwa rangi ya bluu na zambarau. Tuko pamoja? Umeona hiyo hapo? Hiyo ndio picha ya nishani sasa. Nishani inakwenda kwa mguu hapa. Sawa sawa? Umeona? Sasa sina point. Naomba torch. Weka kitu kadogo. Weka kitu kadogo hapo. Weka kadogo. Umekata. Sasa nikiwasha itaharibu. Ehe, yes. Hii itatumika. Sasa sikiliza kwa makini. Umeona nishani ilivyokaa? Ehe. Umeangalia pembeni huko kwa rangi ya blue. Umeiona blue hiyo? Imeenea karibia nishani mpaka huko ndani imeingia rangi ya blue. Umeiona? Kwa watafuta njia, rangi ya blue inamaanisha nini? Eh? Haya, tunakuja. Umeona hapa juu pia? Pale juu ukiangalia hapa katikati pana picha ya mtu amelala mweupe. Nini? Huyo alilala chini kumaanisha victim. Nani? Victim maanake ni mhanga au ni mgonjwa. Sawa sawa? Ehe. Huyu victim huyu mweupe, na ile rangi nyeupe kwake yeye kumaanisha hana mzunguko sahihi wa damu. Sawa sawa? Ndio maana gani? Mweupe. Sawa? Ukiangalia huko pia kuna kama kuna umbo la lava. Umeona eh? Ile umbo la lava, huyo ni mtu. Ni mikono yako hii. Ameinama, ameshika hivyo, alivyoshika hapo, ameinama. Sasa picha mikono yako na kichwa chako ndio kile kinachoonekana hapo. Sawa sawa? Huyu ni mtu wa huduma. Ni mtu wa huduma. Na yeye rangi gani? Nyekundu. Inatafsiri nini? Nyekundu inatafsiri damu. Sawa? Na kwa nini huyu anayetoa huduma anaonekana ni nyekundu? Yeye ndiye aliye sahihi kwa sasa. Yaani afya yake iko vizuri. Anapaswa msaidie nani? Huyu mgonjwa naye awe gani? Awe vizuri. Tunaona vizuri? Eh. Huo ukanda wa njano kama kawaida ni thamani ya nani? Thamani eh? Thamani ya nini? Thamani ya Kristo. Lakini rangi ya bluu ni imani. Kwa katika pia nishani hii ya cardiopulmonary resuscitation, ndani yake pia tunajifunza kwamba hatuwezi kufanikiwa pasipokuwa na imani thabiti kwa nani? Inayowakilishwa rangi gani? Ya bluu. Lakini pia rangi ya njano, ubora wa imani kwa nani? Kwa hivyo inaweza kutuongoza katika sehemu hiyo. Tumeelewana vizuri? Haya, anasema nini hapa? Ni watu gani wanapaswa kufanya resuscitation? Anayehitaji kufanyiwa huduma hii. Huduma hii ya cardiopulmonary resuscitation. Sawa sawa? Sawa sawa? Ehe, inahitajika kwa mtu anayehitaji CPR ni mweupe, ikiashiria hakuna mzunguko wa nini? Wa damu. Lakini pia mtu anayetoa CPR ni nyekundu, ikiashiria mtu aliye hai sana. Tatu, asili ya zambarau inaashiria uaminifu au kujitolea. Sawa sawa. Namba nne, mpaka wa dhahabu unazungumzia thamani ya maisha ya mwanadamu. Tano, moyo huundwa na kichwa, mabega na mkono ya mtu anayefanya CPR, ikiashiria huruma kwa mtu mwingine. Sawa sawa. Maana vizuri. Hiyo ndio nini?
Ulifika ule wasaa wa kujifunza kwa vitendo. Hapa kila kijana mdogo alitamani kujua. Ni shauku ilikuwa ya kila mmoja kujua namna gani hivi vifaa vinafanya kazi. Naam, kanisa lina njia bora ya kuwafundisha vijana namna mbalimbali, na katika mafunzo ya nishani kuna kujifunza kwa nadharia, lakini pia kujifunza kwa vitendo. Hapa kila mtoto alishika kifaa na kujua na kuangalia ni jinsi gani kinafanya kazi. Ama kweli walifurahia somo hili zuri la nishani ya CPR.
Hiki. Unaona alama zilizopandisha hizi? Huo ni mgongo wa moyo yule T, mdundo wa moyo T T T. Sawa sawa? Ehe, haya. Hii juu ni pulse rate. Nini?
Pulse.
Yaani moyo unadunda mara ngapi kwa dakika moja? Ndio kinahesabu hapo. Sawa? Kwa kawaida mliosoma shuleni sayansi darasa la 5, darasa la 6, kwa kawaida moyo mwanadamu hudunda mara ngapi kwa dakika moja?
Mara 60.
Mtu mzima adult, moyo hudunda mara ngapi kwa dakika moja?
Kwa kilo ya mtoto.
60. Ulisoma vizuri? Mara ngapi?
75.
Ya nani? Wewe? Kwa kawaida mtu mzima moyo unadunda mara 70 kwa dakika. Katika sekunde 60 moyo kawaida mara ngapi? Mara 70. Sawa? Lakini waweza kupishana range. Nini? Tukisema range maanake ukomo, ianzie wapi ikomee wapi. Sawa? Kwa kawaida moyo hudunda kuanzia mara 50 mpaka 100 kwa dakika moja. Kwa hiyo sasa ukiweka hivyo itakwambia kwa dakika moja moyo kwa dakika mara ngapi. Kwa mfano mimi hapo kwangu inaniambia kwa dakika moja nenda mara 62, mara 61, mara 60 kwa dakika moja. Lakini kiwango cha oksijeni kwenye mwili wangu mimi, kiwango cha
Oxygen
ni 90 ngapi?
7.
97. Umeelewa? Sasa kwenye CPR, kwenye nini?
CPR.
Tunahitaji kuwa na kifaa kama hiki pia cha kitaalamu kugundua huyu mtu ana CPR au anahitaji nini? CPR. Sawa sawa? Ehe. Kwa hiyo kwa kitaalamu sasa huyu mtu tukishamwekea kipimo hiki kinatuambia muone hapa kabisa moyo hapa haidundi. Yaani inatafuta hapo lakini namba haziji. Wakati mwingine huu mshale unaogonga nti hiyo haigonge ka imetulia kabisa, maana huyu moyo umefanya nini? Umesimama. Tunaonyesha hapa kuna sehemu kwenye shingo kuna artery inaitwa carotid artery. Ina kitaalamu. Tunasema carotid artery. Labda kuona walimu wanahitaji nitengo wengi. Sio carotid artery. Sema carotid artery. Kuna wapishi mnani. Sawa? Ehe. Hiyo kuja kuangalia hapa. Sawa. Kuja kuangalia katika Ngoja au huyo hajazimia, huyo anacheka. Sawa? Kwa hiyo tuangalia hapo, sikilizia. Unafanya nini? Yaani mkono kama kuna kitu kinapita. Sawa sawa. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni ipi? Mkono. Sawa? Kwenye mkono wako hapo, unaona mkono wake hapa. Unaweza ukashika mkono wako ukaushika hivi ukautafuta. Kuna misipa, kuna msipa yangu inaonekana vizuri. Huu sio mshipa. Kuna msipa huu hapa. Wala sio mfupa. Huu ni msipa, sio mshipa. Kiswahili tu. Msipa. Kuna msipa hapa.
Kuna mshipa hapa. Hapa katikati, kati pana mshipa wa artery umepita hapa. Kwa sasa naushika hapa nitafuta. Sawa? Kwa hiyo nakwenda kuitafuta hapa. Kwa umakini, kwa utulivu. Kwa umakini, kwa utulivu. Huyu kwa sababu hajazimia, wako anafanya kazi, unaweza nasikia. Lakini sasa siku hawajasimama, lakini sasa nasikia ageuka chini. Sawa? Sasa kwa tumesikiliza hapa, sio zote sikii. Nikashika kwenye kifua, tuna tazamua nini kwenye, lakini kumbuka hapa naangalia hivi kwa sababu sina jukumu ya kuangalia haraka haraka. Nyoke. Sawa? Nikinyoka hapo sasa, vidole vyangu hivi, mikono yangu hii nashika hapa. Hiyo mta jo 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 taya. Sawa? Hey, kwenye taya hapa hii naishika hapa, ninaisukuma juu. Ninaisukuma, na kwa sababu alikuwa ameshazimia, hana fahamu, nguvu hana, nikisukuma hivi, kwa hiyo kidogo hapa nini? Inapandisha. Kwa nini nafanya hivi? Ili kufungua hii njia ya hewa katikati ya koo ambayo isifanye nini? Isikandamizwe na bezi ya ulimi. Bezi ya nini? Ya ulimi isikandamize nini? Sibe kwenye koo. Sawa? Ikiwa imekaa hapo sasa, hapa sasa njia ya hewa imefanya nini? Njia ya hewa iko hewa, kunatumia nguvu maana sana kama sasa. Unatumia tu nguvu za kutosha ili kumuinua, lakini usimvunje. Sawa? Ehe, yuko hapo tayari sasa. Imekaa hapo. Sasa wakati mwingine kumbuka sema cha timu. Wakati mwingine yuko ameshikilia hapa. Ameshikilia hapa. Wewe mwingine sasa umetengeneza mikono yako chapo haraka. Kwenye nini? Kwenye kifua chake. Kwenye nini? Kwenye kifua chake. Kwenye kifua chake. Hapo nafanyaje? Tunakandamiza. Sawa? Kwa mgonjwa piga sana, usi mzima sasa. Kwa nakandamiza. Nakandamiza kama ngapi zinakuwa? Ngapi? Ngapi? Nakandamiza ngapi? Vifungo vingapi vya kifua? 30 kwa mtu mzima. Vifungo 30. Yaani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mwendo wa kufuusha sasa. Si unaanza hivi? Au unaanza? No. 1, 2, 3. And almost ndani ya sekunde moja pigo moja. Sawa? Ehe, mpaka 30. Ikifika 30, ikifika ngapi? Ngapi? Unampumlisha. Unampumlishaje? Unakamata mdomo wako, Unaweka mdomo wako, unampuliza. Yaani una mdomo kwa mdomo unapuliza hewa yako iingie ndani. Kwa nini ingie ndani? Je, wewe una hewa safi? Wewe una hewa safi? Binadamu siku zote anatoa hewa chafu, atoe hewa safi, si ndivyo? Atoe hewa chafu. Sawa sawa. Sasa kuna mpuliza, lengo la kumpuliza ni kujaza hewa mapafu yatanuke. Kwa sababu tayari moyo haufanyi kazi, mapafu nini? Yanasimama. Sasa tunapofanya hili hapa, tunausisimua misuli ya moyo ishtuke, ianze kudunda. Tunapompuliza tunafanya mipafu nini? Mapafu nini? Yatanuke. Umeelewa? Kwa tunafanya vizuri mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili, mzunguko wa tatu, mpaka aanze kufanya nini? Akianza kupumua sasa, tayari ameanza kupumua, si ndivyo? Tunamlaza katika nafasi ya kuwa salama mgonjwa wetu.
Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya matembezi ama hiking. Vijana hawa wa kanisa la Waadventista wa Sabato Ilolo waliamua kufanya matembezi Kwenda kutembelea moja ya vivutio vinavyopatikana katika wilaya ya Mbozi. Safari ilikuwa ni kwenda kutembelea Kimondo. Walitaka kujifunza historia ya Kimondo, ni kwa nini kimeanguka na ilikuwaje kilianguka na ni kwa namna gani kilipo. Kwa hiyo walifunga safari kuelekea mahala kilipo. Ni umbali wa kilomita kadhaa kutoka Vwawa mjini. Hapa vijana walikuwa wanakuja kwa ajili ya kutambua historia mbalimbali ambazo zipo katika eneo hili.
Kimondo cha Mbozi, kwanza eneo kililopo ni kijiji cha Ndolezi, kata Mlangali, wilaya ya Mbozi na mkoa wa Songwe. Hapo kilipo kimondo huwa tunaelezea kwanza historia yake, lini kilianguka, kwa nini kimeanguka, lakini baada ya hapo tutakuja kuelezea pia kimeundwa na vitu gani, composition yake kwa ufupi. Tukitoka hapo tunakuja kuelezea pia asili ya kimondo, huwa kimetoka wapi na kwa nini leo kipo hapa. Kwa historia huwa miaka kiliyoanguka ni maelfu ya miaka mingi, hakuna mtu anajua tarehe wala siku kamili, lakini kinakadiriwa tu. Lakini mtu wa kwanza kufika ukiona alikuwa anaitwa Mzee Halele. Yeye alikuwa ni mwenyeji wa huku na alikuwa anafanya shughuli za ulinzi na uwindaji. Kwa akiwa katika hizo kazi zake ndo akaweza kufika hapa kwa mara ya kwanza. Alipofika yeye Mzee Halele alikuta pale kimondo, lakini yeye hakujua ni kitu gani. Yeye alijua tu ni jiwe, labda pia kwa sababu aliona ni jiwe la tofauti, yeye akaita jiwe chuma. Kwa sababu alikuwa ni muunzi, pia akawa anawaza kutumia kama ni sehemu ya malighafi, yani kama raw material kwa ajili ya kuyeyusha na nini. Kwa akafanikiwa kuyeyusha baadhi ya sehemu, akatengeneza shoka. Lakini kadri alivyokuwa anaitumia ile shoka na taarifa zikaenda mbali zaidi mpaka kuweza kumfikia chifu. Chifu wa eneo hili alikuwa anaitwa Chifu Mwamengo. Baada ya kufikia hizo taarifa chifu, na yeye pia akaona afike hili eneo. Baada ya kufika chifu kukiona, yeye kwa haraka haraka akafikiria zaidi kwenye hela kwamba hii itakuwa ni madini. Kwa chifu alikuwa na mawazo ya Kichaga zaidi kwamba hii ni hela. Kwa baada ya kuona hivyo akabadilisha ule mtazamo wa wananchi kujua kwamba hii ni jiwe chuma. Baada ya kutaka kujua sasa kama ni madini, akafanya sasa kwamba kwa nini tusikihifadhi, kwamba hata baadaye tutakuja kukiuza. Lakini pia katika mafikirio yao hayo kama ni madini, kwa sababu walikuwa wanaamini ni Wajerumani walikuwa wamekisahau hapo, wakaona kama vile Mjerumani amesahau mali kubwa hii, itakuwa ni baraka pia kwao. Kwa wao pia wao wakapendekeza kama ni sehemu ya kufanyia matambiko, kwa sababu wakiamini zaidi ni mali, lakini ni kama sehemu baraka kwa ajili yao. Kwa wakaanza kufanya matambiko pale. Kuna sehemu pale walikuwa wanatambikia, mvua ikinyesha kunakuwa na maji na nini, wanatumia yale maji, muda unaenda, lakini unajua watu kishatuambia kuhusu hela, na watu ni wengi kimsingi kijiji, lakini kila mtu ana ndugu yake. Kwa kuna baadhi ya watu tu lazima utafikiria kwa nini siwe ya kwangu peke yangu. Kwa miongoni mwao aliweza kutoa hiyo siku kwa anaitwa Mzee Yenge Yenge na kumwelekeza mzungu kwa William Herman Nott. Huyo alikuwa ni surveyor, lakini pia baada ya kukigundua hivyo akafika huyo mzee, lakini lengo la kumwelekeza huyo William Herman Nott ni lengo la kumuuzia kwamba bwana, kule kuna madini.
Sema tu chifu anakataza tusipeleke mtu yoyote, ila mimi endapo utaweza kunipa kibunda chochote naweza nikakupeleka kwa siri, na ukishapeleka kama utanipa mimi taondoka zangu. Akaweza kumfanikisha kumfikisha mwaka 1930. Ukikumbuka hapo awali nilikuwa naelezea kuhusu mzee Halele, chifu. Hao mara nyingi ilikuwa ni ngumu sana kuandika mwaka. Hata ukiwauliza wanakuambia labda kipindi tunavuna, na hiyo tunavuna kila mwaka, ndio maana inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa baada hapo pia, baada ya kufika huyo mzungu kutambua kwamba hichi ni kimondo, akakata kipande kidogo kwenda kufanya utafiti 1930, akarudisha majibu 1931, wakagundua kwamba kile ni miongoni mwa vimondo vizito 10 duniani. Kidunia ni kimondo cha 8, Afrika pia ni kimondo cha pili kwa uzito. Cha kwanza kiko Namibia, sehemu moja inaitwa Hoba, kina uzito wa tani 60. Lakini pia pale urefu wake, kwa maana kimo chake kutoka chini mpaka juu ni 1.22 mita, na upana wake ni 1.63 mita, na urefu ni 3.3 mita. Pia kina madini ya aina tano, ila asilimia kubwa sana ni chuma ambayo ni 90.45 ya chuma. Kuna nickel ambayo ni asilimia 8.69, kuna kopa 0.66, kuna sulfur 0.01 na phosphorus ambayo ni 0.11. Hao ndio madini yanayopatikana kwenye kimondo cha Mbozi. Kutoka hapo tumeelezea historia na asili yake, lakini pia kuna swali lingine utakuwa unajua kimondo ni nini, kimetoka wapi na kwa nini tunakiona hapa, kwamba kimondo ni mwamba au chuma ambao kinapatikana kwenye uso wa dunia, lakini asili yake inatoka nje ya uso wa dunia, yani katikati ya sayari ya 4 na 5, Mars na Jupiter, na huwa wanaita asteroid, na vipo kwenye zoni yake inaitwa asteroid belt. Kwa hiyo unachokiona hapa ni matokeo baada ya asteroid mbili kugongana. Kishagongana kuna vipande vidogo vinameguka, ndio vinaanza kushuka kuja kwenye uso wa dunia. Sio lazima sana vyote vikaja kwenye uso wa dunia, vingine vinaishia sayari ya 4, ya 5, vingine vinakuja sayari ya dunia. Kwa hiyo vinavyokuwa vinashuka mara nyingi vinakuwa vinaungua, vinashuka vinaungua, lakini vidogo zaidi vinaepukaga vinaishia huko huko, tunaishia kuviita shooting star vikiwa angani. Yaani huwa vina majina matatu tofauti, katikati ya sayari ya 4 na 5 asteroid, lakini vikiwa angani shooting star, ishafika hapa ndo tunaita meteorite. Kiswahili sisi tunaita vimondo kwa lugha yetu. Kwa hiyo huwa mara nyingi pia vikiwa vinashuka kwa spidi kubwa, ndani ya sekunde moja inakadiriwa kilomita 11 hadi 75. Lakini pia ikishafika sasa kwenye uso wa dunia kuna sehemu maalum zinakuwa na mvutano mkubwa, mara nyingi vinadondokea hizo sehemu, sana sana kwenye kina kirefu cha bahari, pia na kwenye msitu mnene. Kwa hiyo eneo hapa tumesema kimeanguka ni maelfu ya mia, ile eneo lilikuwa linakabana na msitu mkubwa sana, ndio maana ikashuka hapa leo tunapokiona. Pia kimondo cha Mbozi, sifa ya kipekee kwamba katika vimondo vingi, lakini hiki ni kimondo pekee ambacho kina asilimia kubwa sana ya chuma, ambayo ni asilimia 90.45. Huwa tunafananisha sana na kimondo cha Namibia ambacho kina asilimia 84 ya madini chuma. Kwa pamoja tunasema karibuni sana kimondo cha Mbozi.
Ama hakika vijana wadogo wa Pathfinder wa kanisa la Waadventista wa Sabato Ilolo lililoko Mbozi walifurahia na kufurahia siku yao pekee ambayo walikuwa wameitenga kwa ajili ya matembezi na kuona maajabu yaliyopo katika maeneo yao. Hapa wanapanda kwenye kilele cha mlima ambao unazunguka eneo hili la Kimondo, wakiwa wenye furaha na michezo mbalimbali. Hakika walifurahia siku hii, walipenda na wanatamani kuendelea kujifunza makuu ya Mungu, na Mungu aendelee kuwabariki wakufunzi hawa wanaojitoa kwa ajili ya kuwafundisha vijana hawa, maana hii ni tunu ya kanisa.